Dozen Selection.
E bana, kama ulitarajia kuona sapoti ya msanii Harmonize kutokea Konde Gang kama ambavyo ilikuwa mwanzoni kwenye kusapoti kazi za wasanii wenzake ama wasanii wake kutokea record label hiyo, basi usitarajie tena katika msimu wa mwaka huu hapa na kuendelea, kwa sababu maneno hayo amesema mwenyewe Harmonize kupitia Insta story yake pale IG, na akisisitiza kwamba sasa hivi ni wakati wa wasanii wa Konde Gang kuweza kujitafutia mashabiki zao wenyewe, lakini pia kupambana kwa namna ambavyo wao wanaona wenyewe itakuwa sahihi. Umeelewa bana eh? Sasa sitaki kuzungumza haya kutokana na maneno yangu mwenyewe, naomba ni nukuu maneno ya Harmonize kutokea pale Insta story yake. Amesema Konde Gang is number one record label now, you guys made it. Ni wakati wa wasanii kuendeleza kuimarisha mashabiki zao wenyewe na kutuonesha walichonacho. Atakayepatia nitampongeza kama msanii mwenzangu, atakayekosea nitamshauri kama msanii mwenzangu. And brother, usitegemee kuona content za wasanii wa Konde Gang kama ilivyokuwa mwanzo wakiwa wanaanza. Them all superstars, it's time now dropping my music in peace. Miss Bantu akashare pale, anasema imetoka na link iko kwenye bio yake. Sasa watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali kwamba inakuwaje, mbona kama wasanii kama kina IBRAAH, na tuliona namna ambavyo IBRAAH sasa hivi ametoa album yake, umeona bana, The King of New School iko hewani. Kama Harmonize ana support ndogo hivi kwa msanii IBRAAH, na ndio maana kwamba anamaanisha maneno yake hayo. Na vipi kuhusu wasanii wengine kama kina KILLY,CHEED na kina Angela ambao bado wanahitaji backup kubwa sana ya kwake? Umeelewa bana? So unaweza ukaacha maoni yako wewe kama wewe unaonaje kauli hii ya bosi huyu wa record label ya Konde Gang? Nini ambacho unashauri? Nini ambacho unakiona? Unaweza ukaacha comment yako hapo chini kupitia Dozen Selection Get to Know. Mimi naitwa Daboy, napatikana Instagram kama Daboy Official. Shout out to you ambaye umesubscribe pia kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection. Hii hapa inaitwa Get to Know.